Ni director katika shirika la Water Sector Trust Fund, shirika moja agency ya serikali katika Wizara ya Maji, na tumekuja hapa leo kama government officials na directors because sisi ndio implementers ya dream ya ile rais ameweka, the blueprint that he has put on, ni sisi ndio tuna implement. So tumekuja hapa mashinani kushirikiana na watu kuwauliza maoni yao, na tumechukua maswali yao, tumejibu. Tumekuwa na directors zaidi ya 30 kwa kila wizara, wale wa maji, wale wa afya, wale wa barabara, wote wamekuwa hapa. Tumejibu maswali ya wananchi kwa sababu kuna maendeleo ambayo yamefanyika, lakini kuna wananchi ambao hawajajua kwamba kuna maendeleo ambayo yamefanyika. Kwa hivyo tumekuja kuwahamasisha na kuwaeleza kwamba serikali inafanya kazi na tumefanya kazi katika both Isiolo South and Isiolo North constituency. Kwa hivyo tunafuraha sana na tumeona kwamba wananchi wameridhika na wamefurahia, na tumeona Isiolo is a 80% two-term zone for this government. Asante.
Mimi niko kwa Water Sector Trust Fund. Water ni kubwa sana, mambo ya majukumu ya maji ni kubwa, lakini mimi niko kwa mahali moja inaitwa Water Sector Trust Fund. Na katika Water Sector Trust Fund tumefanya Biliqo project na imekuwa handed over huko Biliqo juzi, na tumechimba borehole 5 katika hii town, na borehole moja ni Showground Mosque tumeweka borehole moja, Checheles tumeweka borehole lingine, Tuluroba tumeweka borehole lingine, Waso Primary tumeweka borehole lingine, Mata Hospital tumeweka borehole lingine, ile maji ya kambi ya juu, maji kwa kambi ya juu, wale wameweka solarization na supply ni Water Sector Trust Fund. Na tumesupport Kiwanjani mko. Kiwanjani mko. Ile Kiwanjani kiosk, automation of water, Kiwanjani kiosk, sisi hatuchoti maji kwa mfereji kufungua tap siku hizi. Unaweka card, card inafanya nini? Inakuchotea maji. Imefanywa na Water Sector Trust Fund. Upcoming projects. Alamach. Alamach mko. Alamach contractor amepatiwa kazi, atakuwa on site kutoka next week. Anafanya rehabilitation. Anafanya rehabilitation of Alamach Water Project na anaweka pipeline, anaweka kiosk na kuweka steel tank ile ya juu. Haya, hiyo ndio tunafanya kwa water sector. Na tunataka sasa tunazungumza na nyinyi. Tunataka kusikia vile mnasikia. Je, tuko ndani ya serikali ama hatuko? Je, tumeonja? Je, tumeonja hatujaonja? Tumeonja hatujaonja? Tumeona hatujaona? Na leo hatutaki kuongea mambo ya mbunge, hatutaki kuongea mambo ya governor, hatutaki kuongea mambo ya women rep, hatutaki kuongea mambo ya politics za chini. Leo tunaongea mambo ya siasa na kazi ambayo rais amefanya katika gatuzi ya hii ya Isiolo. Na mimi nawakaribisha wana PS, Isiolo is a very good place. Isiolo is the gateway to the north, a beautiful county. Na county yenye usisikie hata kuna shida kidogo, ni county yenye utulivu zaidi na wananchi ni watulivu. Na mimi naomba raia wetu waweze kuacha kutusikiza na kuongea yale mnataka, ile mngependa tuongeze, na mtupatie asante ya kupelekea rais kwa ile already amefanya nini, ametenda, na mnatuambia kama tuko sawa ama hatuko.